Babe, Alex ni nini?
Ni? Alex ni simu.
Yeah, Alex tu.
Alex ni secretary.
Secretary.
Babe, unaamini?
Hadi una squat huko nje.
Ai babe.
Bama bado hamna habari. Happy New Year. Hamjaona faces kama hizi? Oh, poleni sana. Hello.
Hi.
Hello. Hamja subscribe?
Subscribe kwa
Ama hii sura ni strange sana. Basi you must be new in these areas, you know. Mmekaa huko sana.
Yeah, tumekaa but as for me I don't know you.
And I've been visiting hapa frequently, maybe hatutakutana. Anyway, I'm a content creator. Sitaki kuwasumbua actually, nilikuwa na shoot project hapa.
Twitter.
Content creator. Ukiwa TikTok, Facebook, YouTube, we are available in all platforms. Na kuna competition tuna carry next month. And it's quite embarrassing. We are going to represent Africa, yet we are not known in our own bedroom. Hata hometown hatujulikani. Sijui ni kama sisi ndio lazy ama nyinyi ndio mmechoose tu kutotujua, but we don't want to assume any. Either could be right ama both. This is part of what we do actually. Ndio na sorry sana kuwasumbua, lakini ndio nataka niwaonyeshe. Ever seen a channel like this? Comrades Flavour. Umeisikia?
Siwezi sema nishaisikia mahali.
Mimi sitakudanganya, I've never had it.
Hata mngenidanganya lakini ni sawa tu. Mimi nawaomba, sina ubaya, hata nimewasimamisha. Unajua, journey of 1,000 miles begins with a single step.
Yeah.
Already two steps nimeona ahead of me hapa. Mtakuwa mmenisaidia sana. Mimi nikiona watu naona subscribers. Sitaki next time nikuje mseme hamnijui, because frequently we do even live, tuna stream live, tuna walk all over and it's quite embarrassing kama bado hujulikani, yet you are going to represent a country that don't recognize. So unaona hata subscribers si wachache sana, we are trying.
490, 495.
K.
K.
Okay, si unajua watu wanaweza dhani mia nne na tisini na tano peke yake.
Ah.
So aongeze K.
K muhimu. K is constant.
K.
So mimi nawaomba tu tafadhali. Najua mko na smartphone, hata nimeona mama kunayo. Fika tu mtandaoni, na najua Wakenya ni watu wa kusahau juu mambo ni mengi, WhatsApp jambo machache. Ukifika saa hii nikiona ndio nitaamini sana. Na maybe pia niwaulize unpopular opinion ama popular opinion, because nilikuwa nafanya, maybe mnaweza uliza what do I do? Today I was doing carrying out a random interview. These are lovers channel, so most of the people I interview sana sana are mostly lovers, two people. Sijui kama nyinyi lovers, but I can give a tell.
Leo tumeangukia.
Hey.
I can assume nyinyi si friends, because friends don't work together in Nairobi.
Mm.
Na probably nyinyi si siblings because I'm look alike. Then fourth, these are just lovers. Unless si lovers, mnafanya other things but you are not lovers. Unajua pia it's possible. Or not unless you met today na you are ironing issues.
Ah. Anakaa ni kana tujua.
Kwani mlikutana leo?
Okay, wewe nasema nikawa natujua.
Vitu vya
Ama mmekutana leo for the first time? Ama ndio nikuharibia vibes. Ndio. Ni muhimu niulize hizi vitu. Usije ukanigonga ngumi. Tunakuharibia vibes.
Mimi najua barabara nishatengeneza.
Kila kitu iko smooth. Ni home.
Eh.
Shaanza kufua nguo.
Ai. Sio hata kuna ana kucha jeka hizo.
Hebu kucha. Ah, congrats, congrats.
Wife material.
Jeka zile.
Hapa umescore. Umesema anafua.
Mm.
Eh.
Unafua kufua.
Sana.
Hiyo umpange Valentines. Hata nilikuwa na swali nilikuwa nauliza kila couple. Valentine. Ni nani anafaa pange nani?
Si wote wawili. Eh.
Kwa sure hii akili ndio natumia vizuri hivyo. Congratulations bro, hapo umewin. Una plan kumreplace?
Mbona? Mbona replace you?
Lakini wanasema msichana mrembo ni kama kupanda miwa katikati ya shule. Si wewe tu, yani competition ni stiff at times.
Yeah, ni kweli. Ni kweli lakini sasa with me I feel sina competition sana.
Hey, huyu akitembea peke yake kwa sure bana, na hao wanaume wote.
Sasa tutembe sio barabara yake. Yeye ajijue mimi nijijue. Mimi jiamini. Pia jiamini.
Mpango yako ya Valentines ni gani kabla uambiwe ni yeye amepangiwa labda?
Valentines ni mahali hapa na pale. Ndio anapenda out. Oh, hata nifanyie
Mmeona ngapi together?
Mm.
Valentines.
Mm.
Mmeona ngapi together?
Hii itakuwa ya pili.
Eh, eh, eh.
Yeah. Itakuwa ya pili.
Ya pili.
So bado mko hii hapo relegation, hapo ndio bado mnapimana muone kama utamuwife ama bado.
Hai, kwa hiyo ya kwanza nilikuwa na doubt lakini kuendelea nikapata elimu go.
Si bado mnapimana kidogo, si nyumbani hajafika ndugu. Mtoto mko naye?
Yeah, we have one child.
Na wanaume mwika na warembo bila kumwaga damu.
Na mtoto tuko na mkidi mmoja.
You planning to have?
Sahi. Sahi, ah.
Kwani ni gharama?
Yeah, we're still struggling with the one. Cha kwanza tu nini tu push push na
Sasa unaona vile nimesema? Mimi nataka lakini hataki. So you have to make an agreement.
Si wewe unaweza kuwa unataka na unatoroka, hiyo ndio anashughulika.
Hapana.
Si ndio?
Eh, mbona utoroke? Kama ya kwanza sikutoroka. Nataka nitoroke.
Au kutense hata.
Ai, mbona? It's normal.
It's normal. Nataka kuwasumbua kidogo tafadhali. Leo lazima mshout out kwa channel yangu watu waone, unless unapotea na bibi ya mtu ama bwana ya mtu. So mimi nata hai tu kwa kamera. Ni advice ya watu na muwa wish at happy Valentines tafadhali. You look good together, mna glow. Lazima sa tusimame wapi? Tusimame hapa mseme kitu. Ama unaogopa kamera mami?
Ah.
Imagine mimi ni shy lakini inabidi tu. Sasa nisipofanya hii kazi nitakula nini sapa? Unaona? Hapa juu. Mimi hata naweza teremka na chini kidogo. Tusonge songa tu kidogo.
Defense.
Tuko sawa hapa.
Niko kwa defense.
Na si wote tumevaa black tunakaa Illuminati.
Ai, ai, ai.
Acha hii nipatie boys. Hii mic lazima useme hello, acha mama ndiye akae katikati. Lakini hii mic yangu ukimaliza unanipatia tu. Kuna watu wengine wananivunjia mic. Unajua watu ni bitu.
Ni ya nini? Ni ya nini?
Hii mic. Hii ni ndio ya kurekodi.
Oh, tukiwa wish Valentine.
Eh, Valentines.
Happy, okay.
Oh. Ndio msikike na mki shout out channel at least watu wa subscribe.
Achala at least, achala at least. Nivalishwe medal. Unajua naonanga kwa football wakitaka kuvalishwa.
Sasa hii ni acha nikuvalishe medal vizuri.
Nivalishwe.
Limeangukia msichana mrembo kweli kweli.
Sawa sawa.
Lakini msichana mrembo, kumbuka, si yako peke yako, si macho yako peke yako yanayomuona.
Wanasemanga mali ni yako ukiwa nayo. Lakini mimi naamini ni yangu nikiwa nayo na kama sina.
Nimeona uko na wisdom hapo sana. Mambo uko fine, ila hali sasa nisikuwe na tamaa sana, acha hivyo story ya Valentine isikuwe tu yenu pekee yenu, sitaki kushare watu wengine.
Haya. So, oh, na wish a happy Valentine.
Aha.
Hi guys, ni John hapa na niko na mama Jonte.
In short ni Jontes. Jonte ni watu wabaya, haukuogopa
So mimi naweza kuambia kwa relationship manze, amini mtu wako
Watu wa?
Jonte.
na everything will be okay. Mimi namwamini na I respect in every decision anafanya. Subscribe the channel na happy Valentine's guys. This is my second, hii inakuja itakuwa yetu ya pili.
Kuna kitu ya kuambia kina dada hapa?
Mimi mi naweza waambia tu happy Valentine. Stay loyal to your man. Na kama ulivyotuambia, umetuambia they subscribe to your channel. Wa subscribe na happy Valentine na make sure wazee mmepeleka mamamazi wenyu out. Kama si hivyo mtapelekewa.
Haya.
Yeah.
Eh.
Eh.
Na mbona waambii wa mamas watupeleke out kama sivyo? Wamama.
Unajua sasa ikaangi si logic for a woman kupeleka mwanaume but mwanaume kupeleka mwanamke it's under
Nani alianza hizi story ati si logic? See, you said you can do what men can do better. But mbona when it comes to bill it's not logical all of a sudden?
Okay, tutaona. Hadi nyinyi mademu mpeleke watu wenyu.
Una plan kumpeleka ama nakupeleka? Sema tu kweli.
Wangu. Let me just be honest. Nataka tu nipeleke.
Kupeleke.
Yeah.
The last one nani alipeleka mwenzake?
Yeah, last time I think we had idea sote wawili. We contributed amount na pia mimi nilicontribute na tulienda mahali.
Mkuu, usianze hii michango on early phase. Kama bado uko window stage na umeanza mchango, wababas watachukua charge.
Ai, hapana. So, unajua
But you are good to him, loyal to him.
Yeah. Yeah.
Ever kissed any lips apart from his?
Maybe za mtoto wetu, za mkidi wetu.
Mkuu, you have a side chick? Are you sure?
Unajua nauliza hivyo because part of what we do in the show. First of all, we are looking for a couple who are parents like you. Because at times early parenthood can be so hectic, which we both know. Mtoto saa zingine husumbua early parents, especially first parents. But at times you just need a break out of everything. Mwende mjienjoy kidogo kwa beach, mrudi two nights tu peke yake. Tukafanya reconnaissance, we talked to several Kenyans, tukawauliza, what do you think, what do you suggest? Na because unaona subscribers hapo wakasema wamejitolea. Ili hata watoe shilingi mbili mbili, shilingi mbili ya times 495 ni, if you are good in maths.
Hey, 495. Eh?
Sasa niwasaidie kidogo nisiwasumbue sana.
Shilingi
Shilingi mbili 495.
Nawasumbua.
Aikila iko kwa hesabu leo.
I guess ni 990.
Something to do with my 90.
Si we okay?
Yeah.
Kama you're doubting.
Yeah, 990.
Ni 980.
990.
Kasema ili watoe shilingi mbili mbili, watu waende Zanzibar wa enjoy.
Yeah.
Na mimi nikaangalia kando, nikaangalia kina nani wanakaa kwenda Zanzibar. Mungu na akaniambia ndio hawa nyinyi.
Sure.
Tukasema why surprise? Have you been out of this country, out of Kenya?
No.
Out of Kenya?
Actually.
Mimi ndo napenda kusafiri sana.
Umetoka?
Maybe Tanzania peke yake.
Uko kama mimi bro. Mimi hata nilienda Tanzania na mguu. Nilienda kucheki nakaa aje kucross ile then nikarudi. Sijaenda na other means. Watu wakasuggest Zanzibar, which we both have not gone. Ama mmeenda?
Bado.
Watu wakatuuliza ni vizuri pia ikwe watu, si ati mtu anaenda na bwana ya mtu ama bibi ya mtu anaenda na bwana ya mtu. Mmeonanga hizi show kwa YouTube zinaitwa loyalty test
Hizo
za kuangalia masimu?
Yeah.
You all know it, zinakwanga Kenya.
Yeah.
Wakaniambia angalia simu ya couple wamejiamini, wenye si washirati, wenye si washirati. I have to emphasize. Ikiwa ni sawa tuongee Zanzibar, ikiwa si sawa yangu ni kuwacheka tu juu sasa nifanye nini kubwa, na si mimi nitakuwa nimegongana ama nimegongewa.
We? Okay.
Sasa lazima tuende Zanzibar if you check our phones. You still check our phone.
Hiyo ndio inaweza kuwa the only password because we have to, it's like a game. Are you able to disapprove us that you are faithful or you are dating two, three people, or are you able? You understand what I'm saying, yeah?
To me, mimi najua tunaenda Zanzibar. Mbona doubt?
Mimi, the only action I can prove is through checking the phone.
Oh. Okay.
Na nikinotice tu red flag moja ndik naachia pata, sitaki jua iwachome.
So tunaanza na simu ya nani ama tupatie zote?
Ladies first.
Oh, ladies first.
Men front.
Ladies first.
No, you can maybe first check yours alafu sasa.
Ya, nataka kuanza na yako. Roho imeniambia, Roho Mtakatifu kaniambia nianze na yako kwanza. Ni roho tu imenikwaza ikaniambia
I start with my phone. Kwanza ulisema wewe ni nani?
ladies first. Ni uliona hadi nikakwambia the only flavor in the sea, the rest are spices. The only man mwenye ako na nyota ya mapenzi, nyota zenu za mapenzi, wa kuambia ukweli kama wewe ndio the first or second wife, third or last or none.
Okay.
Ushaanza kunisoundia awkward because I don't know, unajua sasa babe, niambie nikuje nipe mtu simu na sijui ni nani.
Ah, si nimewaonyesha. Acha tena niwaonyeshe.
By the way, useme tu kweli Zanzibar tunataka kwenda. Sasa hata tuko na place ya kwenda Valentines.
Acha nikuonyeshe mimi ni nani tena. Maybe it's a reminder call.
Pia tuende tu Zanzibar. Mimi na jamii naenda Zanzibar. Tunaenda na wewe. Ni sawa.
This is our channel. You are allowed to read the description, everything to do with it, anything around it. That's our channel. Feel free. Take your time.
Ameenda.
You are even allowed to have that phone as I check yours.
Me, I'm okay with you have in mind.
I want mami to be satisfied.
Maybe you can first check his. Nikiangalia hivi nikiscroll scroll hivi ama.
Nataka nianze na yako. Mimi roho inaniambia nianze na yako.
Tufuate roho, si ndio? Wewe mpatie tu simu maliza.
Okay.
The rule inakuanga ladies first. Ndio jua isikuchome. Because I feel bad ukisimama hapa for long. Unajua mwanaume nayo ni nguvu tu, sisi tunaweza vumilia.
Yeah.
So what are you going to do with my phone?
Ni messages tu tunacheck.
Okay.
That's where people cheat most. Where do you cheat most you, for instance?
Where I cheat most? I don't cheat. I'm actually a loyal person.
Where have you ever cheated? Even with that ex? When you are with them?
I normally don't cheat.
You know, even a thief cannot say they steal. Even me singeambia mtu na cheat if I'm cheating. Ile sina mtu.
Haya, uko sure una mtu?
Ah, hiyo mambo naogopa sana. Hapa ni Kanairo. Nitarudi huku shago nitafute mtu.
Shamba la mawe.
Mtu twende wote pamoja Zanzibar maji.
Ndio, by the way.
Hata waizi nikubalia, watasema hiyo nimejitafutia mtu wiki ya mwisho ndio niende Zanzibar. Hapana.
Lakini si bado umeenda Zanzibar.
Huyo ni dem anaweza niacha tukishafika Zanzibar. Sasa nikianza kumweka kwa hii maisha ngumu yangu, utapata ananiacha. Sasa huko tunakuanga explicit words tunatafuta. Do you delete any messages?
Mm.
Okay. Tunaanzanga na honi. Tunachiload. How have you saved your guy?
My hubby.
English name?
John.
Who's Alex?
Alex.
Unajua sijaanza hata sana na nishaona kitu kwa Alex. Are you Alex ama do you know Alex?
Hapana.
Honey appears twice kwa Alex.
Oh.
27th of January niko honi today, fuko around, pitia kwa ofisi. Hey Mr. Honey, I'm around but busy. Let's talk nikimada.
Hebu leta hizo.
Ah, ah, tuangalie ama mkubwa
Hizo ni zina aki.
ama ni za jokes.
Usha Eh?
Wewe usijali ndugu yangu, hata kama wewe ndio 23rd of January. Tulia tu mami. Na mwenyewe siwezi kimbia na simu. Usinune, it's never personal. It's just business. Hey, HR alinotice ulinisainia, ulisign in late actually ukiingia, but don't worry, nilicheza kama mimi. Bibi yako akasema thanks Aki, unajua jana you not only made me squat, you also made me reach home late.
Wa?
Alafu maile maikulia. Sijui ni nini sikusikia ma, but thanks for covering me up. Mi Aki huchoka sana plus mtoi home na makazi. But okay, naelewa, but unajua your supervisor, as your supervisor nitaulizwa about your progress. Assessment ni March. Make sure you beat all the deadlines and submit your project. Okay. Sawa baby, na leo you are so official. Mtu hawezi jua unaombanga pusi.
Unaangalia nini babe?
Yeah.
Hadi karibu na acha uisikie basi. Unaombanga pusi hadi karibu unamwaga machozi. Yeah, kidding. Though anyway, I'll do my best babe, but si we ndo utanifanyia the
Aki hizo babe.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
assessment ama ni HR? Hehe, haki we anyway, you owe me one shot ya jana. Leo after work tukimalizana. You fucked me hadi nikaanza my periods hadi next week.
Ngoja kwanza.
Babe.
Unless you wanna swim in the Red Sea. Call me after next week. Ndio 27th niko honi today. If uko around pitia kwa ofisi.
Hizi ni text tu za
Hebu hebu
Ati hey my Mr. Honey, I'm around but busy. Let's talk nikamada ati okay.
ngoja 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 ngoja.
Hizi ni zako tu mami, usinune, ni hivyo tu. 2nd February. Mambos, today I don't feel well. Sita manage kufika job. Cover me up. I'm having a serious headache babe. Ni sawa, alafu kuna something burning me up. Mnakulananga na Devi. Rumor says it all. Kuna dem ilionekana na yeye in a strange dark room during odd hours. Anyway, kama unamdai fiti, maisha ni yako. But really babe, I only fuck with you, no one else. Hizo ni rumors kama za Nairobi Gossip. Ti mimi sitaki magonjwa please. I don't want to die young. Kuna msee alinishow you are connected. Ukuje huku kufanya attachment and Davis is the one who connected you.
babe.
So that's why he's chewing you, right? Tebu tuongee kesho please nikikuja.
Babe.
Who's Alex?
Sasa hadi sijui unajua in my phone in my phone I have many Alex.
Ah, who's Alex?
I even don't know ni Alex mgani mnaongelelea hapa.
So unataka kusema anasema vitu haziko? Can you check who's Alex?
Ebu babe, huwa nakuanga best yangu.
What the fuck?
Babe, hadi
Nakuuliza ya mwisho, who is Alex?
aki babe.
Ya mwisho, who is Alex?
Babe, sasa ni nini unaanza kuoverreact?
Yaani wewe uko huko you are fucking other people, mimi niko huko natafuta pesa. Who is Alex?
Babe, unajisikiza chenye unaongea?
Who is Alex kwanza? No, who is Alex?
Sasa hizi ni vitu gani? Hata
Haya, explain who is Alex? I leave this guy alone. Hata amenisaidia. Who is Alex?
Asa hadi okay, I have to tell you is Alex, lakini sasa nitakwambia mbele yake, we even don't know him.
Yeah. No, I don't care who is Alex.
Ai babe.
Just tell me who is Alex.
Babe, Alex ni nini?
Ni? Alex ni simu.
Yeah, Alex tu.
Alex ni secretary.
Secretary. So you're fucking with secretary.
Ai, mimi hadi nashangaa umeona ati text za kufuck hapa babe.
You're fucking with secretary.
Babe, unaamini?
Hadi una squat huko nje.
Ai babe.
Unarudi kwa umechoka kwa nyumba.
Ai.
So that's why unanga time yangu.
Ah, acha kushout babe.
Ai, so unataka nifanye nini? Nyamaze. I don't care.
Ai.
Wewe, who is Alex? Just explain who is Alex.
Babe, huwa anakuanga tu na hizi vibe like anakuanga hivi like hadi anaweza ni text we fucked yesterday na we did nothing babe.
Ah, no, no, no. No story ya vibe. No.
Na
Aki I swear
Whatever is gonna
wewe pia unaweza mtext
babe.
text you.
hivyo back.
Hmm?
Na wewe pia unamtext back.
Sasa ni ile yenye, you know babe, I respect you na ni yenye tu namtext tu aache the
Enough.
No, leave about respect. Leave respect alone.
conversation.
Achana respect.
Babe, sasa unataka kuleta nini?
Achana respect. No, mimi ndakuslap hata sasa.
Ah ah.
Cause you're making after all those years, tumekaa na wewe hiyo siku zote.
Babe, unasema unaweza ni slap?
I know. Mr.
Babe.
Don't talk about anything about Syria.
Ai babe, achana na hawa watu juu hadi aki babe.
No, no, usinishike. Bro, sikia. Manze udem alishika ball akiwa shule.
Sasa babe,
Unaona?
Mm.
So kushika ball akafukuzwa na watu wa kwao. Mimi nikamchukua nikasema since ni mtoi wangu, let me take responsibility.
babe, goja, wait.
Hebu tulia.
Umefika hadi hapa like
No, silence. Nyamaza. Shh. So nikasemaje? Let me do what? Let me take care of everything. Nikampeleka shule.
kwani hey,
Mmoja shule akasema kwa attachment.
babe,
Nikamtafutia attachment. Unaona? Nikamkonea bishi yangu alikuwa anasema kuna attachment. I had to do that. Then unafaka na the same company ilipeleka attachment.
unajua nakushangaa. Like nakushangaa like hizi text ndo zimefanya babe hadi you had the guts za kuambia mtu haujui.
The same Hadi Davis, hadi Davis, hadi Davis,
Goja babe, kuja goja goja. Si unakupea time ya kuongea.
hadi Davis.
Si nakupea time ya kuongea, si pia mimi unipea time ya kuongea. Babe, uko na guts za kuambia hadi mtu hatujui. Tumepandana tu na yeye saa hii ushaanza kumwambia.
Mi nafurahia bro. Bro, shukran. Shukran manze. Shukran. So Koinange imetoka Nairobi Street imekuja kwangu.
Oh my God.
Koinange imetoka Nairobi Street imekuja kwangu.
Mbona unaongea vitu hadi hazi make sense? Mbona unaongea matope babe?
Explain hizi vitu.
Sasa
Explain. Explain, naona. 23rd January, February, and we are supposed to go somewhere on 14th.
si nimekwambia babe huyu anakuanga tu na jokes.
Then unataka nikuamini ati ningeendelea na wewe?
Like niko hadi niko na mabeshte wengi na naweza kuonyesha anawatexting the same text.
Ai.
We might text like three matatu.
Okay. Ameingia tu kwa simu yake akaandika tu honi peke yake. Imeleta kwa Alex, only Alex.
Nini?
Mbona kwa mtu mwingine?
Mi hata sijui kama ako na intentions za kwake. Mi hata maybe amenihakia simu juu.
Ah, no, no, no. Isaac simu na wewe ndio umempatia. Sio ndio umefungua? Sio ndio umefungua simu?
Okay, sawa, nimekielewa but babe, do you have Babe, do you have to harass me like this?
Hakuna kuwekelewa. No. Evidence ndio hii hapa.
Lakini babe, mbona umeshauti ati hadi ulikuwa ushanilelea mtoto? Like huyo mtoto ni mimi nilikuwa nimepata peke yangu.
Sijakataa. But after all those time, then you're going outside.
Sasa tumekaa babe, tumekaa na wewe for how long?
Sijakataa. But
2 years na ushaanza kunishautia hapa juu ya kitu. Ushanipata na mistake babe.
okay, now you talk about this a mistake. It's a mistake na wewe ndio umefanya.
See, this is okay, it's not a mistake but sasa does it allow you to approach me like this na ni first time?
No. Yani you're being fucked here outside.
Babe, I'm not.
Mi nafanya kazi 24/7, nikulipie shule, nikutafutia attachment. Mtoto tukipenda unaenda attachment, mimi naenda kazi. Mtoto anapelekwa wapi? Msi, mtoto anaenda daycare. Mimi nalipa daycare.
Sasa unamwambia afanye nini babe?
Unaona? I don't care. Hata kama atakunya kinafanya, at least imetoka. At least nimefungua macho.
Lakini wewe umetumwa na nani?
I'm very much happy.
Lakini mimi naona tu ni mashetani babe.
Si mashetani.
Babe, ebu kumbuka, babe unakumbuka Babe, unakumbuka kwa second floor ule mama mwenye ni mlikuwa mnashikana shikana hapo na yeye sijui anakupatilishia nini?
Hivi ndio na Roho Mtakatifu inakujanga.
Did I overreact babe?
No, here is my phone. Atapitia pia, atuambie.
Sasa does phone hata mimi nikisema mtu wa text na vitu ninaona physically.
No, no, no. Ah, no.
Babe, are you acting like this? Why you being childish?
I'm not acting. I'm being real. I'm being real for sure.
Babe, lakini
I'm being real.
tena kitu ingine babe. Mbona ukarudisha mambo ya kuniambia that unanilelea mtoto?
Cause it's pain me.
Are you feeling you're doing too much for me babe?
It's pain me. It's pain me.
Nilizaa huyo mtoto peke yangu.
Zakata, but it's pain me. Nikushughulikie, nishughulikie mtoto. Uko shule. Uko na kazi?
Babe,
Sema kweli uko na kazi. Attachment, na analipa. Shule, then ya mtoto. Everything I'm doing for you. Je, nakupenda. Then he No, no, don't tell me that you love me back, whatever, whatever.
hadi miss you, know, I love you back and I can't do like this babe. Okay, acha tuende tukaongelelea kwa nyumba babe, but acha tuachane nao.
No. Staki, no. Msee, thank you so much. Asante sana. Wewe fanya hivi, tafuta Alex, tafuta Alex, wewe tafuta Alex, Ukae na Alex.
Saidia tu hii trophy yangu mic yangu.
Leave me alone.
Aki babe, aki babe.
Saidie tu mic yangu.
Usikuje kwa mtoto, sawa?
Babe, why you overreacting? Why you
Do this, I'll go take the kid. Hata leo siendi kazi. I'll go take the kid after daycare, niende na yeye.
babe, babe, why you doing like this to me?
Wewe utakuja upate vitu zako kwa gate. Usinishike.
Sasa babe, nani juu ya Alex hata umjui babe. Alex hadi anakuanga na bibi babe.
Sasa kako na bibi.
Like sasa
Sasa mimi niko na bibi lakini anakula bibi yangu.
Sasa what am I supposed to do? Hebu niambie sahi. If I don't come I,
You are squatting, mna squat. Kenya di whatever.
I babe, wewe na umetumwa na nani? Aki
Mimi hata sina noma. Ona.
Aki yes, you just comfort him and tell him mi hakuna kitu hapa nimeandika kwa
Lakini wewe hata ungeandika hizo squatting zote shule.
But unajua kawaida ya madem ni kucheat, but why did you head to kumprovia that I'm cheating, please?
Kawaida yenu ni kuchitaji.
Aki please, Aki please comfort him.
Na mwambie tu nao nawafuata na kuja. Acha nichukue niweke stand basi.
Please, please.
Msimamishe na kuja.
Okay.
Msimamishe tu. Ni mali ya supervisor. Supervisor anaichuna mdogo mdogo, akilamba kando, jamaa anafurahia na squat kwa ofisi. Till next time guys, see you when you see me. Adios.